Wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajia kufanya mitihani ya taifa wametakiwa kujiamini wanapoingia katika vyumba vya kufanyia mitihani ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika mitihani hiyo. Wakizungumza baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne katika skuli ya sekondari Bububu, wamesema maandalizi ya mitihani ni mazuri kwani walimu wamefanya jitihada kubwa, hivyo wategemee matokeo mazuri kutoka kwao.
Tumejiandaa vizuri na walimu wetu wamejikaza kutusaidia katika masomo yetu, kwa sababu wametuwekea kambi. Walimu wengi yani wanatusaidia, hasa sisi wanafunzi wa science. Masomo yetu ya practical, ya theory, yote tunafanya vizuri kwa sababu walimu wamejitolea kwa wingi kutusaidia sisi.
Tunaahidi walimu wetu kama mwaka huu tutaonesha mafanikio makubwa na tutaleta division 1, 2 na 3 tu, hapana 4 wala 0.
Tunashukuru walimu walivyotuandaa, wamejikaza kwa kiasi kikubwa mpaka kufika hapa tulipofika, na si wanafunzi kiujumla tumejikaza kwa kiasi kikubwa, na tunatumai kwa mara hii itakuwa tofauti na mara nyingine zote zilizopita.
Yani tunaweka ahadi kwa walimu wetu kama sote tutapata division 1 skuli ya Bububu Sekondari. Haitokuja zero hata mmoja katika skuli yetu ya Bububu Sekondari, kwa sababu walimu wamejitolea na sisi wanafunzi tumejitolea.
Aidha, wanafunzi hao wamewataka wanafunzi wenzao kuachana na tabia za kukurupuka wanapoingia kwenye vyumba vya mitihani, badala yake wajiamini kwa kile walichofundishwa na walimu wao.
Alafu katika kipindi kama hichi hapa kilichobaki, wasije wakakubali kupata chochote kile watakachopewa, labda ikiwa wakiambiwa kama mvujo, wasiwe tayari, kwa sababu mitihani inabadilika. Kile kile walichosoma ndo hicho hicho. Walimu wamejitahidi sana kusomesha watu tofauti sehemu tofauti, kwa kile kile mtu ulichopata ndo hicho hicho, jikaze uingie na hicho hicho.
Naambia wanafunzi wenzangu ambao tunaingia pamoja mtihani Jumatatu kwamba wawe serious katika kufanya mtihani na pia wajiamini kwamba tunaweza, tusiwe na wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi ni njia kubwa sana ya kufeli, lakini utapokuwa huna wasiwasi ni matarajio makubwa ya kufaulu na utafanya vizuri katika skuli yako.
Wewe masomo gani ambayo una uhakika kabisa haya hapa hayataniangusha hata kidogo?
Mimi kabisa kuna N lazima zije inshallah kwa uwezo wa Mungu. Civics, history, biology na English lazima zije A.
Nilizungumza na mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Bububu Saidi Amer Nasor na mwalimu Rasam Abedi Imani, ambapo wamesema kuwa mategemeo yao mwaka huu ni wanafunzi kufanya vizuri zaidi ya mwaka jana kutokana na mbinu mbalimbali walizozitumia katika ufundishaji.
Pamoja na jitihada zote ambazo tumefanya huko nyuma, nategemea sana mwaka huu tutavuna ambacho hakijawahi kutokea. Tumejiandaa, tumethubutu, na kwa ujumla tulikuwa na kambi ya miezi miwili na tumefanyia kazi sana. Tumefanya mitihani kadhaa. Ni wiki moja nyuma tu sasa hivi tulimaliza mtihani na matokeo ni mazuri. Tulipata division 1, tukapata division 2 ndani yake na tumefarijika sana. Mara hii tumekuwa na utatu. Nazungumza kwamba lile umbo la pembe tatu, yani triangle kitaalamu, lazima liwe na pembe na mistari mitatu. Kwa hiyo tunakuwa na mwanafunzi, tunakuwa na mzazi na mwalimu. Sasa mwaka huu tumetimiza zote hizo pembe tatu. Kwa hiyo ule utatu umepatikana. Mara nyingi tulikuwa tunaita wazazi wakatukubali na wanafunzi wakakubali na walimu wakafanya kazi mzuri. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tunaingia mara hii kwa ushirikiano ya hizo pande mbili pamoja na kamati ya skuli. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa jitihada kubwa na tuna matumaini makubwa sasa hivi inshallah.
Jitihada kubwa ambazo zimeshafanyika kwa uongozi pamoja na walimu kwa ujumla, na hutarajia kwamba mwanafunzi wa form 4 ili afanye vyema huandaliwa form 3. Sasa naona tokea form 3 jitihada kubwa zilikuwa zikifanyika kwa walimu kuhakikisha wanafunzi wanakwenda kufanya vizuri katika kidato cha 4 katika mitihani yao ya taifa, na jitihada mbalimbali zimechukuliwa na walimu pamoja na uongozi kwa ujumla katika Bububu Sekondari, ikiwemo mitihani mbalimbali hapa kipindi cha kati imeshafanyika, tukiachilia mbali mtihani wa moko, lakini hivi karibuni kuna mitihani mbalimbali imefanywa kiasi ambacho tumeweza kupata mpaka division 1 ndani ya mitihani ambayo imefanyika ndani ya shule yenyewe. Sasa kwa kupitia mitihani hii ambayo tumeifanya na viwango tulivyovipata kupitia division 1, 2 na 3, tuna mategemeo makubwa kwamba tutapunguza zero katika Bububu Sekondari.
Ikumbukwe kuwa wanafunzi wa kidato cha 4 Tanzania nzima wanaanza mitihani ya taifa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Mtazamaji wa KTV TZ Online, una lipi la kumnasihi mwanafunzi ambaye anaingia kwenye mtihani wake wa kidato cha 4 Jumatatu? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.